Hujambo na karibu kwa makala yetu ya Taswira, uchambuzi wa kina kisiasa na makala maalum tukituama zaidi kwa wasifu wa viongozi na haswa wanasiasa. Kwenye Taswira hii leo tunamulika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Trans Nzoia na ujio wa George Natembeya anayelenga kutwaa hatamu za ugavana wa Trans Nzoia ifikapo Agosti 9. Ni nani haswa huyu George Natembeya na vipi nafasi yake kuibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha Agosti 9?
Were mwene yesi ali khubera shauri yako wa mwene naundoba abandi nabo bosi basi.
Naam, sasa ni rasmi kuwa kinyang'anyiro cha wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia ni cha farasi watatu, japo wadadisi na wachanganuzi wa siasa wanawaweka mbele farasi wawili watakaotoana kijasho. Ilikuwa ni kwenye hafla ya kuapishwa kwa gavana anayeondoka Patrick Khaemba katika uwanja wa maonyesho mjini Kitale, ndipo mbunge wa Kiminini na katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya, Daktari Chris Wamalwa, alipotangaza nia yake kumrithi gavana Patrick Khaemba muhula wake utakapofikia kikomo. Tangazo hilo lilipokelewa kwa vifijo na watu wa Trans Nzoia, wakati huo ikiaminika alikuwa na nafasi ya moja kwa moja kumrithi Khaemba. Tokea wakati huo, Wamalwa amekuwa akiendesha kampeni zake katika maeneo mbalimbali ya Trans Nzoia, akiuegemea zaidi mtandao wa chama cha Ford Kenya na wawakilishi wa wadi. Ikumbukwe kwamba Maurice Kakai wa Bisau aliyewania ugavana mara mbili na kushindwa na Patrick Khaemba atagombea tena kwa mara ya tatu kujaribu bahati yake kuutwaa uongozi. Japo ilidhaniwa kwamba kinyang'anyiro na ushindani mkali ungekuwa kati ya wawili hawa, huwa yakiwa yasiyokuwa huwa. Kwa ghafla, George Natembeya alitangaza azma yake kuwania kiti cha ugavana wa Trans Nzoia ili kuwaweka wazi wakosoaji wake. George Natembeya aliyehudumu kama kamishna wa eneo la Rift Valley alijiuzulu na kuyavua magwanda ya serikali, akaweka chini kirauni cha taifa na kujiuzulu kutoka utumishi wa umma baada ya kuihudumia nchi kwa nyadhifa mbalimbali kwa miaka 25. Ikumbukwe kwamba George Natembeya ndiye aliyehudumu kama kamishna wa umri mdogo zaidi kote nchini. Aliweka wazi azma yake ya kuikomboa Trans Nzoia kutoka pingu za ufukara, uzembe, huduma duni, ufisadi, na hapa Natembeya akaweka bayana kuwa sasa kimeumana na yuko tayari kwa mapambano. Ni tangazo lililopokelewa kwa shangwe na vifijo na wakazi wa Trans Nzoia waliojitokeza mabarabarani kufurahia huku wakiimba nyimbo za kumsifia Natembeya. Shughuli zilisitishwa kwa muda mjini Kitale, Kiminini, Sibanga na Endebess, wananchi wakijitokeza barabarani kushangilia kwa furaha na matumaini kuwa hatimaye uongozi waliousubiri umewadia. Mkakamavu, mwenye ujasiri wa aina yake na asiyependa uzembe, George Natembeya alizaliwa miaka 50 iliyopita katika kijiji cha Cherubai, eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, na kulelewa na wazazi ambao walikuwa ni maskwota katika kaunti hiyo hiyo ya Trans Nzoia. Alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Cherubai huko Endebess, akajiunga na shule ya upili ya Mothers of Apostles Eldoret kabla ya kuelekea chuo kikuu cha Nairobi. Anayo shahada ya sanaa kutoka chuo hicho na vilevile masters katika kitengo cha anthropolojia kutoka chuo hicho hicho cha Nairobi. Natembeya alianza huduma ya umma kama afisa mkuu wa utawala wa tarafa, yani DO, wadhifa wa ACC kwa wakati huu. Kutokana na bidii yake Akateuliwa kuwa msaidizi wa kibinafsi wa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani marehemu John Michuki, ambaye inaaminika ndiye alimwandaa Natembeya kuwa kiongozi alivyo kwa sasa. Baada ya miaka 4 kama msaidizi wa John Michuki, aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya na kutumwa Murang'a kukabiliana na jinamizi la kundi haramu la Mungiki ambalo lilikuwa likiwahangaisha wakazi. Alifaulu kwenye majukumu haya na kulitokomeza kabisa kundi la Mungiki. Huo ukawa ndio mwisho wa operesheni za kundi haramu la Mungiki hapa nchini lililokuwa likiwatoza kodi wananchi na kutekeleza mauaji ya kiholela. Kutokana na bidii yake, mwaka 2016 Rais Uhuru Kenyatta alimteua George Natembeya kama kamishna katika kaunti ya Isiolo kabla ya kuhamishiwa kaunti ya Narok baadaye. Jina lake lilivuma zaidi akiwa kaunti ya Narok kufuatia operesheni ya serikali kuwaondoa walowezi zaidi ya 10,000 kutoka msitu wa Mau ambao ni hifadhi muhimu ya mazingira na vianzio vya mito mbalimbali. Kutokana na msimamo wake mkali, alitengeneza maadui wengi na vile vile marafiki kutokana na operesheni hii. Akiwa Narok, aliongoza mpango wa kumaliza ndoa za mapema kwa wasichana na kukomesha ukeketaji. Rais Uhuru Kenyatta alipozuru Narok mwaka 2019, alivutiwa zaidi na bidii kwenye utendakazi wa George Natembeya na kumteua kuwa kamishna wa eneo pana la Rift Valley linalojumuisha kaunti 14. Akisimamia eneo pana la Rift Valley, aliongoza operesheni ya kuwapokonya raia silaha katika bonde la Kerio, mbali na kurejesha utulivu katika eneo la Laikipia. Natembeya aliye na mke na watoto watatu alijiuzulu Januari 12 na kutangaza wazi kuwa atagombea wadhifa wa ugavana kaunti ya Trans Nzoia. Kwa kuitikia wito kutoka kwa wenyeji walioridhishwa na huduma yake serikalini kwa kipindi cha miaka 25. Natembeya atakumbukwa kwa kuwezesha miradi mingi ya serikali kuu kutekelezwa Trans Nzoia na maeneo mengine ya ukanda wa North Rift, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara za lami na utoaji wa hati miliki za ardhi. Ujio wake umezua msisimuko mkubwa kwa siasa za kaunti ya Trans Nzoia, huku kivumbi kikali kikitarajiwa. Kwa mujibu wa kura ya maoni iliyoandaliwa na taasisi ya Mizani Afrika, ni wazi kuwa kivumbi kikali ni baina yake na mbunge wa Kiminini Daktari Chris Wamalwa, huku Maurice Kakai Bisau akiwafuata kwa mbali. Miungano ya kisiasa na chaguo la vyama itakuwa karata muhimu kwa wagombea hawa. Natembeya ameweka wazi kuwa atawania kupitia muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Kwa upande wake, Chris Wamalwa anaegemea chama cha Ford Kenya ambacho kimeingia kwenye ushirikiano na kile cha UDA chake naibu wa rais William Ruto. Natembeya amepata uungwaji mkono kutoka kwa wabunge Joshua Kutuny wa Cherangany, Caleb Amisi wa Saboti na Seneta Michael Mbito na vilevile waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa. Kwa upande wake, Chris Wamalwa anaungwa mkono na mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi na mwakilishi wa akina mama Bi Janet Nangabo. Maurice Kakai Bisau anaungwa mkono na wagombea mbalimbali wa chama cha UDA ikiwa ni pamoja na mbunge wa Endebess Daktari Robert Pukose. Kaunti ya Trans Nzoia ina jumla ya wapiga kura 339,622 kwa mujibu wa sajili ya mwaka 2017, japo sajili hii imepanda kutokana na zoezi la usajili wa wapiga kura. Gavana Patrick Khaemba aliibuka mshindi mwaka 2017 kwa kura 135,325, hii ikiwa ni asilimia 55 ya kura, na kufuatwa na Kakai Bisau aliyepata asilimia 38 ya kura zote zilizopigwa. Inavyoonekana ni kuwa huenda Chris Wamalwa akamteua MCA wa Saboti David Kapoloman kama mgombea mwenza, Huku naye George Natembeya vilevile akilenga kupata mgombea mwenza kutoka jamii hiyo hiyo ya Sabaot. Ushawishi wa chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia kupitia seneta wa Bungoma Moses Wetangula hauwezi kupuuzwa, pamoja na kwamba ushawishi wa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa kupitia chama chake cha Democratic Action Party of Kenya, DAP-K, utatoa mwelekeo wa siasa kaunti hii, Wamalwa akijitokeza kama kinara wa shughuli za Azimio la Umoja eneo la Magharibi na Trans Nzoia. Yote tisa kumi ni kwamba wakazi wa Trans Nzoia wanayo matumaini kuwa ujio wa Natembeya utakuwa ndio mwanzo wa ukombozi kutoka ufukara, ufisadi na uongozi duni.
Bana ba papa, isititi mukabane, titi mukabane.
Tunamtakia mema George Natembeya kwenye azma yake kuwa gavana wa Trans Nzoia.
Bana ba papa, inyanga ya mabaza, mukhoya musimane.